Namwambia rais ambaye kwamba ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na yale yote ambayo kwamba watakufanyia katika ukosefu wa adabu, ukosefu wa amani, vitimbi na njama watakavyovipanga, lakini jua kitu kimoja, Allah amekunyanyua juu kuliko wao wote. Allah amekunyanyua huko juu kuliko wao wote. Kile ambacho kwamba kimebaki kwako ni kuwaonesha huruma pamoja na yale yote ambayo kwamba wanakufanyia. Yusuf alayhi salam, pamoja na nguvu aliyokuwa nayo, lakini alikuwa ni mwenye kuwaonyesha huruma mandugu zake. Na baba yake Yaqub alayhi salam mpaka akawa ni mwenye kukosa watoto wake wawili mara mbili. Katika suratu Yusuf Allah anatuonyesha mara mbili Nabillahi Yaqub akisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mara Yusuf alipopotea walipomtupa, na Binyamin mara ya pili alisema nini? Alisema fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia, huenda Allah akanikujia wote wawili. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nitoe shukrani kwa The Islamic Foundation pamoja na waandalizi wa Miski ya Roho na wote ambao kwamba wamekuja hapa kuhudhuria kongamano kama hii ambayo kwamba yenye baraka. Na twamwomba Allah tabaraka wa taala aifanye hii kongamano ikuwe ni sababu ya amani kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Tusemeni amin. Twamwomba Allah tabaraka wa taala atufanye ni wale ambao kwamba ni wenye kujua thamani ya amani. Twamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kupitia hii kongamano tuwe ni wenye kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili pindi tunapoambiwa Mtume Muhammad ni msingi wa amani, kwanza panapoanza yote ni sisi kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani. Na walillahi alhamdu wal minna, mashekhe hapa wamezungumzia kuhusu amani kwa upana na urefu, lakini mimi leo hii nataka nimzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa upana, kwa hii dakika chache ambayo kwamba tumepewa. Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema lamma raaitu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawm tiba nafs, nilipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam siku katika masiku akiwa amefurahi, ako na furaha, nikaamua niitumie fursa kama hiyo kufanya nini? Wanawake wengi wakiona mume wao wako na furaha ameingia nyumbani, labda watamuuliza, watamwambia ninunulie dhahabu, nataka unipeleke huku, nataka unipeleke kule. Lakini Aisha radhiallahu anha, as-Siddiqa binti Siddiq, alipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam kafurahi, akaamua kuitumia nafasi kama ile na kusema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, niombee Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mkono wake akiwa anamwombea Aisha, akasema Allahumma ighfir li Aisha ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat.
Wa adkhilha aljannata bighairi hisabin wala sabiqi adhab. Ewe Allah, msamehe Aisha madhambi yake yote yaliyotangulia na yatakayokuja, yaliyofichika na yanayoonekanwa, na umuingize pepo yako pasi na hesabu ambayo kwamba ni yenye kutangulia na adhabu ambayo kwamba itatangulia. Aisha radhiallahu anha akafurahi, akacheka mpaka kichwa chake Aisha kwa ajili ya furaha ikaanguka kwa paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, ayasurruki duai, kwani hivi sasa hii dua yangu nilokuombea imekufurahisha wewe namna hii? Akamwambia, walima la ya Rasulullah, kwa nini isinifurahishe? Ahibati fillah, Mtume majibu ambayo kwamba amempa Aisha baada ya hapo ndiyo yenye kuwa na thamani. Akamwambia Aisha, ya Aisha, wallahi hadha duai li ummati fi kulli salah, hii ndiyo dua yangu kwa umma wangu kwa kila swala ambayo kwamba naswali. Subhanallah, subhanallah. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila swala anaposwali alikuwa akituombea sisi waumini, sisi Waislamu. Swali tujiulize Waislamu, wewe ukiwa umekaa, ukiwa uko nyumbani kwako, unamfikiria vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Moyo wako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ako na cheo gani katika maisha yako? Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu pekee naweza nikasema ametuomba sisi kama waumini, hadithi ambayo kwamba ipo katika fi sahihain, Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi iliyokuwa mrefu, anapozungumzia muadhin akishaadhini tufanye nini? Qulu mithla ma yaqulu almuadhin, museme vile anavyosema muadhin. Lakini mwisho wa hadithi Mtume akasema, kisha akasema alayhi salatu wassalam, thumma salu llaha liya alwasila, kisha mniombee mimi Allah mtume wenu Muhammad nipate wasila. Kisha akatueleza hii wasila ni nini. Fa innaha manzilatun fil janna la yanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Hii wasila ni martaba katika pepo ambayo kwamba haipati isipokuwa mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na natarajia mimi Muhammad ni kuwe huyu mtu. Yani mtume anakuuliza ufanye hili jambo peke yake. Wasila ni nini ahibati fillah? Ni kule baada ya adhan kusema nini? Waislamu, baada ya adhan tusema nini? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'ad. Swali ni kwamba Waislamu, mara ngapi tunasema hii dua? Wachana na kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, ikija katika amani, ikija katika mafundisho, tuweke kando kule wewe kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, moyo wako unampenda vipi? Martaba ya Mtume alayhi salatu wassalam katika moyo wako yupo wapi? Jidhun hannat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kigogo kimetoa chozi ni kikalia kwa ajili ya Mtume alayhi salatu wassalam. Fama baluna ahlul qulub, tupo wapi sisi ambao kwamba tuko na moyo? Mtume alayhi salatu wassalam siku moja ameingia katika msikiti wake, anatoa khutba ya Ijumaa, na kawaida alikuwa akitoa khutba anapanda kigogo, anaitegemea huku akitoa khutba. Lakini wakati huo ikawa imebadilishwa, ikaletwa kitu kama Mtume anaweza akapanda hivi, ambayo iko kidogo elevated, ipo juu kidogo. Kwa hivyo ikachukuliwa kigogo ikawekwa kando ya mihrab, kisha Mtume akapanda ile kitu ambayo kwamba amewekewa.
Kigogo kikaanza kutoa machozi, inammiss Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali ni kwamba ushawahi kukaa katika nyumbani kwako, ushawahi kukaa tu kujiuliza huyu Mtume manzila yake katika moyo wako uko vipi? Vipi unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na je, unajua kitambo huyu Mtume anatufikiria sisi? Mpaka Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amesimama akisema, akiwaambia masahaba wake, nimewamis mandugu zangu, nimewamis mandugu zangu, ishtaqtu li ikhwani. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, awalasna ikhwanuk, je, sisi si mandugu zako? Akasema la, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, mandugu zangu ni wale ambao kwamba watakuja baadaye wameniamini lakini hawakuniona. Swali ahibati fillah, tujiulize, je, unampenda Mtume alayhi salatu wassalam? Wallah thumma billah thumma tallah, hata wewe kukule kuvunja kwako amani hutoifikiria hata mara moja kama kweli wampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa ajili alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba preaching yake, hamu yake, nguvu zake, kila anapoamka, anapolala, maisha yake kutoka udogoni mpaka ukubwa wake, alikuwa akifikiria vipi atadumisha amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kazaliwa yatima. Ikhwati fillah, nataka muishi na mimi hapa. Mtume alayhi salatu wassalam kazaliwa yatima, yatima wa baba. Haikukaa alipofika miaka 6 anatoka Makka na mama yake mzazi na kijakazi wao kuenda sehemu nje ya Makka kuzuru kaburi ya baba yake mzazi ambayo kwamba hajamuona. Mtoto wa miaka 6, angalia ile shock ambayo kwamba anaihimili katika moyo wake, ile maumivu anaihimili katika moyo. Anaambiwa mtoto wa miaka 6 unapelekwa kaburi la baba yako ambaye hujawahi muona maisha yako. Kisha anafika katika kaburi la baba, lakini pindi Mtume anajaribu kurudi Makka na mama yake mzazi anakufa njiani. Anatoka Makka akiwa ni yatima wa baba, anarudi Makka akiwa ni yatima wa baba na mama. Kisha anachukuliwa na babu yake Abdul Muttalib. Haikai muda isipokuwa babu yake naye anakufa akiwa mtoto wa miaka 9. Anachukuliwa na ammi yake Abu Talib. Anakaa muda, kisha mwaka mmoja anakufa ammi yake Abu Talib ambayo kwamba alimlelea, na anakufa mkeo ambayo kwamba ni kipenzi cha moyo wake Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Mpaka huo mwaka ukaitwa ni amul huzn, mwaka wa huzuni, kwa ajili Mtume haikuwa ni easy kwake. Lakini ikhwati fillah, haijakaa muda mpaka watoto wake Mtume alayhi salatu wassalam wanakufa mmoja baada ya mwingine, wahidan tilwa al-akhar, mmoja baada ya mwingine. Lakini isitoshe, zaidi ya hayo yote, pamoja na kupitia maumivu hayo yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatolewa mji wake Makka na watu wake, kabila lake alokuwa akidhani ni watu wake, wanamtoa Makka, wanamfukuza Makka, anakimbia Makka hali ya kwamba akiwa anajificha ficha. Lakini subhanallah, anaporudi Makka baada ya miaka muda mrefu sana, miaka zaidi ya miaka 20, Mtume anarudi Makka akiwa ana nguvu, Akiwa na jeshi la Waislamu, lakini akiwa pia katika kichwa chake anakumbuka wale waliokuwa wamemfanyia mabaya wapo hapo hapo Makka, lakini sasa hivi alitoka akiwa hana nguvu, si chochote, walimdharau, walimtweza, walimweka chini, lakini sasa hivi leo anarudi hali ya kwamba ako na nguvu, ako na cheo, ako na jeshi. Yeye ndiye Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi. Lakini anaingia Makka akiwa anawasamehe kila mmoja wao, akisema man dakhala dara Abi Sufyana fahuwa amin, wa man dakhala darahu fahuwa amin, wa man dakhala alka'bata fahuwa amin. Yeyote mwenye kuingia nyumba yake amesalimika. Yeyote mwenye kuingia nyumba ya Abi Sufyan amesalimika, na yeyote mwenye kuingia Al-Kaaba amesalimika. Watu watakuwa wamebaki wa nani? Bal isitoshe, Mtume akaja kuambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimeshawasamehe kila mmoja wenu. Amekosa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuadhibu? Hajakosa. Amekosa Mtume sallallahu alaihi wasallam hoja ya kuwaweka katika mizani, kusema ya kwamba mmenifanya hili na hili na hili, mimi sijawakosea, lakini mmenikosea. Alikosa? La, hakuingia hayo yote, lakini amewahurumia, akawasamehe na akawaacha. Hiyo ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiillahi Yusuf alayhi salam, kilichofanyika kwa Yusuf ndivyo vile vile ilimfanyikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Yusuf, mtume wetu Yusuf alayhi salam, ametolewa na mandugu zake, damu yake walimtoa kwa baba yake, wakamweka ndani ya kisima, bal mpaka ikafika akauzwa kama mtumwa, mpaka akapitia misukosuko na mitihani, bal akawekwa ndani ya jela. Lakini pindi alipokuja kuwa waziri wa Masr, akaja kuwaambia, hal, je, munajua ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun, je, mnajua mlichomfanya Yusuf? Lakini subhanallah, alichowajibu na wao walichomjibu ndio zaidi. Wakamwambia, wakasema nini? Qalu tallah laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna lakhatiin. Qala la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Walikuja wakamwambia ndugu yao, wallah, pamoja na yale yote tulikufanya, Allah amekunyanyua juu yetu, Allah amekuweka juu kuliko sisi sote. Wallah, Allah amemnyanyua Yusuf alayhi salam pamoja na misukosuko yetu yote ambayo kwamba amepitia. Namwambia rais ambaye kwamba ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na yale yote ambayo kwamba watakufanyia katika ukosefu wa adabu, ukosefu wa amani, vitimbi na njama watakavyovipanga, lakini jua kitu kimoja, Allah amekunyanyua juu kuliko wao wote. Allah amekunyanyua huko juu kuliko wao wote. Kile ambacho kwamba kimebaki kwako ni kuwaonesha huruma pamoja na yale yote ambayo kwamba wanakufanyia. Yusuf alayhi salam, pamoja na nguvu aliyokuwa nayo, lakini alikuwa ni mwenye kuwaonyesha huruma mandugu zake. Na baba yake Yaqub alayhi salam mpaka akawa ni mwenye kukosa watoto wake wawili mara mbili. Katika suratu Yusuf Allah anatuonyesha mara mbili Nabillahi Yaqub akisema fasabrun jamil Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mara Yusuf alipopotea walipomtupa, na Binyamin mara ya pili alisema nini? Alisema fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia, huenda Allah akanikujia wote wawili. Mpaka Nabiillahi Yaqub kwa ajili ya kulia huzuni ambayo kwamba watoto wake walimwekea moyoni, lakini Nabiillahi Yaqub akakosa macho, huzuni ikamzidia mpaka watoto wake wanakuwa wakamwambia, qalu tallahi taftau tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min aljahilin. Utakuwa ni mwenye kumsema Yusuf mpaka lini? Mpaka Nabiillah Yaqub akasema, pamoja na yale yote mmenifanya na bado mnaniambia maneno kama hayo, lakini mimi innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Namalizia ahibati fillah kwa kisa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huruma yake na rehma yake, na hii nadhani ni faida kwa viongozi, kila cheo katika uongozi watakaokuwa, na ni faida kwa wazazi ambao kwamba wanalea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huruma yake alipojiwa na yule mtu, yule kijana ambaye kwamba hakuna anachopenda katika moyo wake kuliko kufanya zinaa, alimkujia Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idhan li bizina, mimi hapa nipo mbele yako, niruhusu nifanye zinaa, bas ikuwe special kwangu mimi peke yangu. Yote katika amri Allah ameamrisha nitafanya, katazo Allah ametukataza nitaachana nayo, bas zinaa iko very special kwangu mimi, siwezi nikaacha, niruhusu. Masahaba wakaruka wanataka kumpiga, wengine wakaruka wanaanza kumtukana. Vipi utatoa maneno machafu kama hayo mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukosefu wa adabu aina gani? Lakini Mtume alaihi salatu wassalam akawaambia tulieni, na akamsogeza yule kijana akamwambia, udnu, njoo karibu na mimi, mpaka magoti ya Mtume yakashikamana na magoti ya yule kijana. Kisha Mtume akaeka mikono yake miwili kwa mapaja yake. Hapa ahibati fillah, huruma Mtume alimwonyesha huyu kijana, huruma ambayo kwamba wakati masahaba wake Mtume walitaka kumpiga huyu kijana, kama vile yule sahaba yule bedui aliyeingia msikitini akakojoa ndani ya msikiti, na kila mmoja aliyekuwa hapo msikitini anataka kufanya nini? Anataka kumpiga yule bedui. Kila mmoja anataka kumtorosha yule bedui, lakini Mtume aliwaambia mwacheni amalize haja yake, kwa ajili leo angekuwa na ile shock kwamba anafukuzwa msikiti, ile mkojo ingeenea kila mahali, afa ingezidi na huyu moyo wake ingeharibika na hangesoma kitu chochote. Mambo aliyoyatumia Mtume katika hadithi hii kwa huyu kijana anayependa zinaa ni mambo matatu kila kiongozi yafaa aitumie katika uongozi, na kila mama au baba mlezi yafaa aitumie katika kulea. Wallah thumma billah, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kwa wazazi wote, iwapo utakuwa unalea na haya mambo matatu hauna katika malezi yako, wewe si mzazi, bal zaidi wewe si mzazi mwema wala si mzazi mlezi. Jambo la kwanza Mtume akaitumia, kwanza alimwonea huruma huyu kijana, kuwasimamisha masahaba na hasira zao zote, na kumkalisha yule kijana ajione kwamba ako comfortable, kijana ako na raha, amemsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamsogeza, anamwambia karibu, pamoja na uchafu wote unaofanya, karibu. Nani mimi na wewe mpaka tuwafukuze wale wenye kufanya uchafu na madhambi, wakati Allah Tabaraka wa taala anawaambia njooni kwangu. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Allah tabaraka wa taala anaita yule mwenye kukosea, mwenye kufanya madhambi, mwenye kufanya machafu, anamwambia njoo karibu na mimi nikusamehe madhambi yako. Mimi na wewe ni nani ujione ya kwamba unaswali kila sala msikitini safu ya kwanza nyuma ya imam, wajiona hakuna wewe kama wewe katika waumini? Wajuaje swala yako yenyewe imekubalika? Wajuaje ya kwamba wewe hata udhu ulioiswali ulioitawadha umeitawadha vizuri mpaka swala ikubalike? Unajuaje wewe ambaye kwamba umesimama pale kwamba wewe upo karibu na Allah kuliko huyu ambaye kwamba mwenye kufanya machafu? Ahibati fillah, jambo la kwanza ni kuonyesha huruma, rahma, huruma, mercy, kindness. Na ni kitu ambacho kwamba kama ni kiongozi, waliokuwa chini yako wanahitaji sana. Huenda wakakuwa kichwa ngumu, lakini wanahitaji. Najua sisi Gen Z ni watu ambao kwamba vichwa vyetu vigumu sana, Sheikh. Kile ambacho kwamba tunakiona mbele yetu nataka tukichukue tuirushe tu. Vijana ambao kwamba watoto ambao kwamba wanalelewa ni watu ambao kwamba ngumu kuwalea. Kwanza kijana akifika katika age ya teenager, akifika between 13 mpaka 19 years, anajiona hakuna kama yeye, kifua juu, mpaka anaona baba na mama si kitu, si lolote, si chochote. Kumbe maskini hata hajui chochote. Ndio maisha kumbe inaanza. Lakini kinachohitajika ni huruma, rahma. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ahibati fillah, Mtume akaitumia akamuuliza huyu kijana, atardhahu li ummik, atardhahu li ukhtik, atardhahu li ibnatik, atardhahu li ammatik, atardhahu li khalatik. Je, hili kitu ambacho kwamba unakitaka sana moyoni utairuhusu afanyiwe mama yako mzazi? Leo umuone mama yako mzazi, umeingia nyumbani, kuna jamaa, kuna yeye kwa room hapo, utafanya nini? So utachukua shoka unaenda kumua huyo? Umemuona dada yako, sistako njiani kashikwa mkono na jamaa ambaye kwamba kichwa na mguu humjui, utafanya nini? Dada yako mzazi, dada yako ambaye kwamba ni damu yako, msichana wako umuone anafanyiwa hivyo, utafanya nini? Kitu cha pili Mtume akafanya, akamuongoza huyu kijana, akamwelimisha huyu kijana, akampa mwelekeo huyu kijana, pasi na kuonyesha mtoto wako ambaye kwamba unamlea kiongozi, pasi na kuwaelimisha shaabu waliokuwa chini yako, wallah hawawezi kusikia kitu chochote. Kuelekeza, kuongoza. Mtume akafanya nini? Akamwambia fakadhalika nnas, basi watu wako hivyo hivyo, hawairuhusu kwa mama zao, hawairuhusu kwa dada zao, kwa binti zao, kwa shangazi zao, kwa khalati zao. Vile wewe unaichukia katika moyo wako, pia watu wengine wanaichukia. Kisha mwisho Mtume akafanya jambo la tatu ambao kwamba ipo juu ya haya yote ambayo kwamba mawili nimeyasema, na pasi na hii ya tatu, mbili za kwanza hazina maana. Unaweza ukamhurumia mtoto wako, unaweza ukamelekeza, ukamwelimisha, ukamuongoza, lakini pasi na hii ya tatu hakuna kitu unakifanya. Mtume akachukua mkono wake akauweka kwa moyo ya huyu kijana na kifua cha huyu kijana, akamwombea Allah, akasema Allahumma ighfir dhanbah wa tahhir qalbah wa hassin farjah, ewe Allah, msamehe madhambi yake, msafishie moyo wake imejaa uchafu mwingi sana, na mhifadhie tupu yake ya Allah. Allahu akbar. Basi na wewe kuwaombea watu waliokuwa chini yako, hata kama wewe ni mtu ambaye kwamba you are running a business entity, wewe ni kiongozi wa biashara kubwa, waliokuwa chini yako waombee Allah, Allah awafanye moyo wao ikuwe ni ya kheri, moyo wao ikuwe Hawafanyi kitu ambacho kwamba iko na khiana. Kama wewe ni kiongozi, waombee watu wako. Kama wewe ni mama na baba mlezi, waombee watoto wako. Wallah, pasi na dua na Allah uwezo wake, hata ukafanya mbili ya kwanza, lakini alqulub baina isbi'ai arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Hizi mioyo ipo katikati ya vidole vya Arrahman, anaigeuza vile ambavyo kwamba anaitaka. Huyu kijana anaamka katika ile kikao, anasema wallah, nimekaa hakuna ninachokipenda katika moyo wangu zaidi kuliko zinaa, lakini naamka hakuna ninachokipenda moyo wangu zaidi, hakuna ninachokichukia moyo wangu zaidi kuliko zinaa. Ni kipi kilichofanya hivyo? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Joe, ulikuwa poa Joe. Hivyo ndo wanavyosalimiana wa Kenya. Sasa sijui yetu Joe inamaanisha nini, lakini hivyo ndo wanavyosalimiana. Asante Joe, mambo ni poa Joe, tumekuget. Si ndio hivyo Sheikh, eh? Tumekudig. Tumekudig Joe. Yaani hapo hata miaka 40 hajafika, ni urefu ndio huo. Ha, tuendeni nalo tu, tutafika tu. Ni saa okay, tunaelekea kumaliza kongamano letu. Wangapi wanasema tuanzie tena upya ama tumalizie hapa? Tuanze upya. Tuanze upya. Mikono juu kama tuanze upya. Tuanze upya. Sasa tatizo zile nguo za Kiomani zishakwenda nyumbani. Kwa hiyo inabidi tuanze, tuendelee na hapa hapa tu.